Zungushwa ndio wanawarushia nayo maziwa, pombe ile ya ngotoloki
Ya asili zile
ile ya asili. Kwa hiyo hii kitu ina mambo mengi ya matambiko. Hii
ni mambo. Wewe umetoka wapi?
Mnyaki.
Kimnyaki?
Ndio.
Njoo Kimnyaki.
Ndio.
Nani anamjua huyu?
Namjua baba.
Mnamjua? Naonyeshwa katika ulimwengu wa roho.
Ndio baba.
Kuna pepo liko nyumbani na limekaa linatishia watu, na hata ndani ya nyumba yuko usiku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona kitu kama kivuli, kama unaogopa kuna jitu liko ndani.
Ndio.
Na huwa anatoka, naona kuna nyumba pale, naona kuna nyumba ambayo imejengwa haijaisha.
Ndio.
Ni ya kwenu.
Ndio baba.
Naona nyumba ambayo imepauliwa lakini haijaisha, yani iko kwenye hatua za kumaliza. Bwana ananipeleka kwenye hiyo nyumba, kuna mchawi ambaye amekuja amemfukuza mume wako nyumbani.
Ndio. Ndio.
Huyo mchawi amekuja ameleta irizi ameweka pale, mume wako ametoweka na mume wako ndio hivyo tena.
Ndio.
Mume wako si amefungwa, yuko magereza.
Ndio.
Yuko magereza.
Ndio.
Naonyeshwa kuna uchawi uko hapo kwenye hiyo nyumba, na unaingia mpaka ndani ya nyumba yako. Alafu naona anajificha kwenye koto ya nyumba ambayo haijaisha.
Ndio.
Naona nyumba, na hiyo nyumba ndio nzuri na ndio kubwa.
Ndio.
Hiyo ambayo haijaisha.
Ndio.
Na ameenda kukaa kwenye njia, naona anaingia ndani ya nyumba, naingia ndani, naangalia huku ndani, naangalia huku ndani. Naona kuna sehemu kama njia ya kwenda chooni, choo ya ndani ya public.
Ndio. Ndio.
Choo ya ndani ya public.
Ndio.
Naona kuna tofali ziko hapo.
Ndio.
Kuna tofali ziko hapo.
Ndio.
Kuna mtu yuko nyumbani?
Hapana.
Kuna mtu anaweza kaingia kwenye hiyo nyumba?
Huyo bibi yupo lakini hajui anajua Kimasai, hajui Kiswahili.
Mwelekeze baba.
Ita toyo. Kimbia ita toyo ukachukua huo uchawi na usiogope, hata anatisha maana ni mtu kivuli. Lakini kuna kitu ukifika pale atakuondosha, atakimbia.
Ndio.
Ila utamnasa, utamleta hapa. Tafuta toyo.
Yes, yes, yes. Nimekuta chini ya jiwe imefukiwa na majiwe.
Nyumbani kwako.
Kwenye jengo hapo pembeni hapo haijamalizika hiyo nyumba.
Jamaa, naombeni mtu ambaye ana ujasiri wa kushika hii kitu. Naomba kile kijana yuko wapi? Njoo hebu shika hii kitu tuone. Yesu wangu. Hii ni kitu gani kama nywele ya mtu? Hebu nyanyua. Na hicho ni kitu kingine. Nyanyua kabisa hapa, nataka unyanyue ushike huku huku. Hiyo kitu nataka hicho. Shika kule huku hapo, hapo. Jamani, angalieni hiyo kitu. Inaitwa nini wataalamu? Eh? Ndio nini? Mume wako yuko wapi?
Iko magereza.
Sasa mchawi ndio amekuja, hii ndio ile wamempuliza. Wamemtoa nyumbani. Ile ndio ya kufagia, au unaweza ukambarikia, waganga wanatumia kubariki au kulaania.
Ndio.
Sasa hapo maana yake wamemwondoa mume wako. Ametoka lini nyumbani? Ana muda gani sasa?
Kwanza tarehe 21 mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Huu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 11.
Maana yake yuko nje ya familia yake miezi karibia mitatu hivi eh? Wachawi. Wewe ukilala unaotaka nini?
Mara kwanza nilikuwa namuota mume wangu.
Unamuota anafanyaje?
Nafanya naye tendo la ndoa.
Usiku.
Ndio.
Alafu ndoto nyingine
Naota mara ametoka, alivyotoka tu hivi akaja akagongwa na gari.
akagongwa na gari tena.
Ndio.
Kuna mtu ambaye umemkaribisha aje pale nyumbani kwa siku ya miezi ni kadhaa.
Hapana.
Kuna rafiki yako amekuja wa kiume,
Hapana.
wa kike ambaye mnalala naye. Nani mnalala naye pale?
Nalala na watoto wangu.
Basi
Ndio.
leo tumemtoa huyu ambaye yuko nyumbani kusimamia hiyo kesi asirudi. Mume wako atarudi nyumbani. Atarudi nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Kama mtu anayejua hii kitu, naomba aje. Yesu,
kitu
huu ni uchafu amefungia.
kwanza jina lake kwa Titi kwa Kimasai, alafu jina lingine Olenywa.
Upatiti olenywa.
Wakati ule tulipokuwa tunakwenda jando, wale wazee kuna kiti ile wanaweka maziwa na ile majani, ndio saa ile mnapoimba sasa, mnaposungushwa ndio wanawarushia nayo maziwa, pombe ile ya Ngotoroki Ile asili.
Ndio. Ya asili zile.
Kwa hiyo hii kitu ina mambo mengi ya matambiko hii.
Ni mambo mengi ya matambiko.
Ndio.
Nilitaka mtu. Sasa pale ndio wamekuja wametumia, wamemuondoa yule baba. Na ndio hivyo tena amekwenda yuko nyumbani. Na wamemweka kuna jini. Ulifukua kwenye nyumba eh? Umefukua kabisa karibu na choo.
Ndio.
Yesu wangu. Sasa nyumbani kwa mtu, chooni kwa mtu, ni choo cha ndani ambayo inajengwa kuwa ndio choo cha ndani ya public.
Ndio.
Sio choo cha nje. Tayari jamani.